Naam, karibu tena mtazamaji wa taarifa ya Mbiu ya KTN. Tukiangazia taarifa ya tanzia ni kuwa wakazi wenye ghadhabu wameteketeza boma moja la Mgema anayedaiwa kuhusika kwenye mauaji ya mwekahazina wa kanisa moja katika eneo la bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega. Mwekahazina huyo yuadaiwa aliuawa baada ya kufika katika boma hilo kubugia chang'aa akiwa na sadaka ya kanisa mfukoni baada ya ibada ya siku ya Jumapili.
Wanasema siku za mwizi siku zote huwa ni 40, na tupo katika kijiji cha Emwende katika eneo bunge la Navakholo ambapo usiku wa kuamkia leo wakazi wa eneo hili ambao walikuwa na hasira waliweza kufika katika boma hili na kuweza kuteketeza nyumba pamoja na yale maeneo ambayo yamekuwa maarufu sana ambayo yanatumika kutengeneza ile pombe ya kienyeji ambayo imehusishwa na vifo vya watu wanne katika muda mfupi uliopita, na pia wa hivi karibuni akiwa amefariki hivi majuzi baada ya kubugia pombe hapa na pia kuweza kupigwa na wale ambao walikuwa wanauza ile pombe. Kwa hivyo ni boma ambalo limeweza kuchukuliwa kwamba ndilo ambalo limekuwa linasababisha vifo vya vijana wengi katika eneo hili, na hasa kutokana na kwamba wamekuwa wanapika pombe ambayo hairuhusiwi na serikali, na wale ambao wamekuwa wanabugia wamekuwa wanafariki. Kwa hivyo nyumba zimeweza kuteketezwa, familia husika haijulikani ilipo, wameweza kuteketeza nyumba kadhaa, takriban nyumba 6, na pia pale ambapo ile pombe imekuwa ikipikiwa na vitu vinavyogharimu hali ya juu vimeweza kuteketezwa, ikiwa pamoja na vitu vya nyumbani pamoja na samani. Hata hapa kuna jenereta ambayo labda ilikuwa inatumika labda kutoa umeme ambao walikuwa wanatumia kujiburudisha, pia imeweza kuteketezwa, mifugo wameweza kuteketezwa na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa katika boma hili ambalo sasa limebakia mahame na moto ungali unaendelea kuteketeza vilivyobakia na pia moshi unafuka. Tuna baadhi tu ya mwenyeji ambaye amekuwa hapa, labda utatufahamisha jina lako na labda ni kitu gani ambacho kiliweza kujiri na hivi wenye boma wako wapi? Angalia kamera.
Kwenye boma tuna mama mwenyewe ako ndani, ameshikwa ako gerezani. Kwa hiyo alifanya maafa hapa kuua mtu bila idhini, kwa maana huyo mtu alikuwa amekuja kunywa tu pombe ya chang'aa haramu. Kwa hivyo ndio iliendelea shughuli hiyo, mwili ikapelekwa Kakamega, alafu jana ndio wakalete ndio wakafanya maafa sasa.
Watu walikasirika ama ilikuwaje?
Wenye mwenda zake nao pia walirudi hapa na wakasababisha haya madhara tunaona hii, wamechoma nyumba, wameharibu kila kitu. Kitamaduni ni jambo limekuwa likifanyika wakati mtu amepotea kwa hali kama hii, wanajamii wanakaa pamoja, wanakusanya na wanakuja kutekeleza jambo kama hili.
Walianza kufurukana na yeye, akamnyang'anya simu na kitambulisho. Alimnyang'anya simu na kitambulisho. Jamaa alikuwa na pesa na amekuwa hata kama anakunywa na kwa kanisa anafanya vizuri. Yeye ndio mweka hazina wa pesa la kanisa, na amekuwa na pesa za kanisa zaidi ya shilingi 12,000. Sasa hatujui hizo pesa alikuwa nazo kwa mfuko, kwa sababu alikuja akishatoka kwa kanisa alikuja hapa. Baada ya kuja hapa alikuwa anataka kuweka kwa hiyo M-Pesa ambayo iko hapo hapo, lakini hatuwezi hatuambii ukweli, aliweka hizo pesa na akapata hiyo imefunga. Kwa hivyo ilipatikana alikuja hapa.
Mmoja wa wenyeji katika boma hili ambalo yeye ni jirani aliweza kushuhudia kile kisa cha jana ambapo wale wakazi wa eneo hili waliokuwa wameghadhabishwa kutokana na kwamba kuna mnywaji pombe mmoja aliweza kufika hapa kubugia pombe na baada ya hapo akaweza kupigwa na watu wasiojulikana na kufariki, ambao watu walighadhabishwa na wakaja hapa na kuteketeza mali ya dhamani ya hela nyingi ikiwemo nyumba pamoja na lile danguro ambapo ile pombe imekuwa ikitengenezwa. Kando na hayo, tunafahamishwa kwamba zaidi ya watu watatu wameweza kufariki baada ya kuja katika boma hili na kubugia pombe, na zile jitihada za wakazi kuweza kuwasiliana na maafisa wa polisi ziliingia katika masikio ambayo yananta, manake maafisa wa polisi wanadaiwa kuwa wamekuwa wakifika hapa na kupokea kitu kidogo na hawajakuwa wanachukua hatua yoyote.
Naam, kwingineko ni kuwa wanaharakati wamejitokeza kulalamikia ongezeko la visa vya ufisadi nchini. Wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwafuta kazi mawaziri na viongozi wengine waliotajwa kwenye sakata za ufisadi. Malalamishi yao yanajiri wakati ambapo taifa linaonekana kuyumbishwa na mjadala kuhusu bilioni 21 zinazosemekana kupotea kwa njia tatanishi kwenye mradi wa kujengwa mabawa ya Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wanaharakati hao walizungumza hapa jijini Nairobi baada ya maandamano waliokuwa wamepanga kutofanyika.
And now it has reached a time where Kenyans will go to the streets and demand that he acts.
All right? We are demanding that all the cabinet secretaries implicated in the recent scandals are fired, and they are charged, and they are jailed.
Ndio.
And the public money is recovered from their assets because they have enriched themselves from the public money.
Wale viongozi wote waliohusishwa na ufisadi, hata kama washukiwa tu, hawa watu watoke kwa ofisi. Hiyo ni moja. Pili, Rais Kenyatta amezoea akitisha, akitisha, akitisha. Tunakuheshimu sana rais, lakini Wakenya amechoka, twataka action. Judiciary pia nyinyi mfanye kazi yenu na nguvu sana, vile mnapigana na materrorist, pigana na hao watu ambao wanaumiza Wakenya. Tumerealize wanaofanya ufisadi mkubwa sana ni serikali, wako ndani ya serikali ya Rais Kenyatta.
In Egypt, we've seen government officials resign even though they were not on the driver's seat when it went wrong. In the UK, we saw that the Prime Minister, when he did not deliver to the people on the Brexit matter, he quit. Hapa kwetu, viongozi wetu afadhali wafe lakini wasijiuzulu baada ya kupatikana katika kashfa za ufisadi.
Somebody is mentioned, taken to court after a short while. What the judiciary tell us is that there is no sufficient evidence. Now, this time round, we want to urge judiciary to make sure that they get sufficient evidence, because if people have looted and there are witnesses who are ready to say this is what happened, I really can't understand why judiciary is telling us there is no sufficient evidence. So what we want is not just a cosmetic kind of we are fighting corruption. We want corruption to be fought by force, by fire.
Kwingineko ni kuwa mahakama imeamuru katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa viwanja vya ndege KAWU pamoja na maafisa wengine waliokamatwa siku ya Jumatano wakati wa mgomo katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta wataendelea kuzuiliwa kwa siku 7 zijazo. Kesi ya ombi la kuachiliwa kwa dhamana kwa maafisa hao itasikilizwa juma lijalo tarehe 14 mwezi huu. Mgomo huo uliofanyika siku ya Jumatano uliweza kuathiri shughuli kwa zaidi ya saa 10 katika viwanja vya JKIA, Mombasa, Kisumu na Eldoret.
Kamusa, Martha Wangeci Warui, Maxwell Chepketar Osaka, Joyrenda Achieng Ochieng, Selina Awala, Richard Wabus Mitei.
Now, on condition, the act of dropping the charges, that the union proceeds to comply with the order of the Employment and Labor Relations Court issued on 5th of March 2019. So that entails the union proceeding today to the Ministry of Labor to negotiate a comprehensive return to work formula with the respective employers, that is the Kenya Airways and the Kenya Airports Authority, and also call off the strike today.
Na faili za kesi iliyowasilishwa kupinga mfumo wa nambari ya huduma kufikishwa kwenye afisi ya Jaji Mkuu David Maraga. Jaji Weldon Korir wa mahakama ya Milimani pia amekuwa na mtazamo kuwa uzito wa kesi hiyo unastahili kusikilizwa na jopo la majaji watatu. Makundi kadhaa ya kutetea haki za kibinadamu likiwemo shirika la Muhuri na lile la Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Kibinadamu yanapinga kushurutishwa kwa Wakenya kusajiliwa kwenye mfumo huo kutokana na kile wanachokitaja kutohusishwa kwa maoni ya Wakenya.
In accordance with Article 165(4) of the Constitution, certified that the consolidated petitions raise a substantial question of law. I therefore direct the Deputy Registrar of the Constitutional and Human Rights Division to transmit the files forthwith to the Honorable Chief Justice for constitution of a bench to hear and determine the consolidated petitions.
A window of 7 days with effect from the date of these directions is opened to any person desirous of joining the matter to file and serve the application for joinder and a replying affidavit to the petition.
Tukiachana na hao ni kuwa baadhi ya wafanyabiashara mjini Busia wanakadiria hasara baada ya maeneo yao ya kufanyia biashara kubomolewa kwa madai kuwa yamejengwa katika eneo la barabara. Ubomoaji huo ulifanyika usiku wa kuamkia leo karibu na ofisi ya kamishna wa kaunti ya Busia.
Bidhaa zimeharibika ndani, mali zimeharibika ndani. Kuna wale watu walikuwa anawea zikibomolewa, zimebomolewa, mali zimeharibikia ndani. Kwa hivyo tunaomba pamoja na serikali ya kaunti iweze kuangalia ni maslahi ya wananchi.
Wanataka kupanua barabara, lakini barabara hiyo hatuoni wakipanua. Kwanza waliharibu vitu kwa Green Garden, wakatoa, wakasema wanataka kutengeneza mambo mengine hapo, hatujaona. Sasa hapa usiku wameharibu vibanda zetu, na hapa ndio tunategemea kila kitu ni hapa. Sasa sisi tutafanya nini? Hii ni serikali yetu, au wenyewe wako kwa maofisi. Sisi tutafanya nini? Tuko na watoto, tuko na mambo mengi ya kufanya, na wameharibu maisha yetu. Tunataka watusaidie.
Wazazi wenye ghadhabu wamewavamia na kuondoa watoto wao katika shule ya msingi ya Ilmaraba, kaunti ya Kajiado kwa kile wanachokitaja kuwa uongozi mbaya wa mwalimu mkuu. Shughuli za masomo sasa zimesitishwa katika shule hiyo kwa muda usiojulikana na zaidi ya wazazi 200 mapema jana waliandamana hadi shuleni humo na kuwaondoa wanao wakiapa kuwa hawatawarejesha hadi pale mwalimu mkuu anayetuhumiwa kwa uongozi mbaya kuhamishwa. Mwalimu mkuu kwa jina Joshua Sampeta anadaiwa kudoresha matokeo ya mitihani wa kitaifa KCPE, naye Joshua alilazimika kutoroka shuleni alfajiri ili kukwepa ghadhabu za wazazi. Hata hivyo, samahani, amedinda kuyazungumzia madai yanayomkabili.
Tunalipanga school fees, mtoto mmoja analipa 1500 na watoto huwa tunalipa. Kuna hii shule yetu, hiyo pesa iko shule pesa mingi sana. Baada ya hiyo pesa, ukiingia hii shule yetu, ukiingia kuona madarasa hakuna madirisha. Ukijaribu kuangalia watoto wana masomo mazuri, ukijaribu kuona watoto kila siku ikifanywa mtihani, watoto wetu huwa wanakuanga chini sana.
Leo hii asubuhi tumeamua Sempeta aende na aende kabisa, kwa sababu la kwanza jana alitutusi kama sisi wazazi wa Marba Primary, na tena mkutano hakuna siku tunakaa kusuluhisha mkutano, kila kitu anatulenga. Kwa hivyo Sempeta aende na aende nyumbani, hatumtaki kabisa.
Kwingineko ni kuwa jamii ya Kamba huko Mbeere imejiunga na vuguvugu la kutaka muungano wa kanisa la Kianglikana ugawanywe. Wameanzisha kampeni ya kumtaka Askofu Moses Masamba akubali upande wa Mbeere Kusini kuwa na askofu wake naye asalie upande wa Mbeere Kaskazini. Wanadai ni gharama kwao kuhudhuria mikutano ikizingatiwa umbali wa makao makuu. Hata hivyo, kumetajwa kuwa na mzozo wa uongozi kwa muda katika kanisa hilo kongwe.
Sasa tunalilia Bishop wetu Reverend Mashamba, hatulilisi diocese, afadhali tukuje huku kwetu Mbeere South tukule ile kidogo, tutafute ile pesa kidogo tuko nayo tujisapoti sisi wenyewe.
Na tumeamua wale wachungaji ambao tumewashomesha wakawa wachungaji na wangependelea kufanya kazi na sisi, tutaendelea na wao watuhudumie, tuwahudumie. Na wale hawataki, labda wakipendelea kuachwa kule Mbeere North Diocese, wataachwa kule.
Lakini tungependelea wengi wao waje wafanye kazi hapa Mbeere South Diocese.
Mtazamaji, kila mara panapotokea mtafaruku au ghasia bungeni, kuna kifaa kimoja ambacho hulengwa na kulindwa kwa kiwango sawa. Pasi na kuwepo kifaa hicho, shughuli za bunge zitasitishwa. Je, umuhimu wake ni upi? Hebu tupate marudio ya ridhaa ya bunge na mwanahabari wetu Jeff Kirui.
Tarehe 19 Juni mwaka 1997, siku ya kusomwa kwa bajeti, shinikizo za kuifanyia mageuzi katiba kabla ya uchaguzi mkuu Disemba mwaka huo zilikuwa zimenoga. Chini ya vuguvugu la No Reforms No Elections, wabunge wa upinzani wakati huo kutoka chama cha Democratic Party kikiongozwa na Mwai Kibaki walipanga njama kusambaratisha kikao hicho. Mbele ya Rais Daniel Toroitich Arap Moi, wabunge walipimana misuli. Upande wa serikali wakiendeleza juhudi za kuzuia upande wa upinzani kuteka nyara mesi ama rungu ya bunge. Ilikuwa mara ya kwanza tangu uhuru kwa mesi hiyo kulengwa ili kusambaratisha kikao cha bunge.
I don't think they actually intended to take it. They just wanted to drive the point home that they were dissatisfied with the political management of the country as far as the constitutional arrangements of the country as far as the constitutional arrangements were concerned.
Taswira hiyo ya mwaka 1997 ikavumbua mbinu ya wabunge wa upinzani kusambaratisha vikao vya bunge. Mwaka 2014 kwenye kikao cha kujadili na kupitisha mswada wa usalama, baadhi ya wabunge wa upinzani CORD akiwemo seneta wa Kisumu Fred Outa, wakati wakiwa mbunge wa Nyando, walifakamia mesi na kuzua makabiliano. Matukio yanayoibua taswira ya umuhimu wa mesi bungeni.
Mace is a symbol of authority of the House, and that's what it has been. It has grown to be known historically.
And the mace arrives at the house together with the speaker. It precedes the speaker, and the speaker follows. And when the prayers have been said, and the speaker is ready to take his seat, the mace is put in his place.
Francis Ole Kaparo ambaye alihudumu kama spika kwa mihula mitatu tangu mwaka 1993 hadi mwaka 2008, akisema umuhimu wake ndio huchangia kulengwa ili kusambaratisha vikao vya bunge.
The house without the mace is not the house. It could be a sitting of the committee or just an informal gathering.
If you remove the mace, then any decision being made there, it's not made, it will not be recognized as having been made by the House.
Je, ni lipi litatokea iwapo juhudi za kupokonya mesi hiyo zitafua dafu?
You can take the mace, but it will be returned. You can even bring a wooden one or a metallic one if you want. So it would be an exercise in futility.
Kuahirisha vikao vyake kwa mwezi moja hadi pale nyingine ilipopatikana. Bunge la Taifa la Kenya likibadilisha kanuni za bunge kwa kuorodhesha adhabu kwa yeyote anayenuia kuchukua mkondo huo. Mbunge yeyote atakayedhubutu akikodolea macho adhabu ya kupigwa marufuku katika majengo ya bunge kwa kati ya siku 5 hadi siku 28. Hii ina maana kuwa atapoteza marupurupu na ushiriki katika vikao vya ndani na nje ya bunge katika kipindi hicho.
It is not a behavior that should be engaged in by grown-up adults, particularly those ones in positions of leadership. It is just uncouth. It is uncalled for. It is reprehensible.
It does not sort out any issue.
Desemba mwaka 1964, kwenye awamu ya pili ya bunge la kwanza baada ya Kenya kujipatia uhuru, Rais Mzee Jomo Kenyatta aliwakabidhi maspika wa mabunge yote mawili mesi zao kuashiria mamlaka ya mabunge hayo. Sir Humphrey Slade akipokea ile ya bunge la wawakilishi na Timothy Chokwe akipokea ile ya bunge la seneti.
Kufikia sasa ni mesi moja tu imetumika katika bunge la taifa tangu Kenya kujipatia uhuru, bunge la seneti likirejelea yake baada ya bunge hilo kurejeshwa kupitia katiba ya mwaka 2010. Katiba ya sasa iliyobuni serikali za kaunti na vivyo hivyo mabunge ya kaunti zote 47 zikijipatia mesi zao. Mabunge ya kaunti yakitumia mbinu ya kulenga mesi ili kusambaratisha vikao vyao kila kunapozuka tofauti kali ukumbini. Hivi majuzi katika bunge la kaunti ya Kisumu, baadhi ya wawakilishi wa wodi wakiteta kubadilishwa kwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Wadau wa kaunti ya Wajir wakijitosa pia Aprili mwaka 2018 walipokosa kuelewana kuhusu wanachama wa bodi ya huduma kwa umma ya kaunti hiyo. Mhifadhi wa mesi ni mkuu wa usalama bungeni ambaye ana ruhusa tu ya kubeba na kuhifadhi kwenye eneo maalum ndani ya ukumbi kila kunapokuwa na kikao.
It is very secure, very properly secured as the authority of the House. And I think we must respect these symbols of our institutions.
Rungu rasmi au mesi ya bunge la taifa na ile ya seneti ni futi 4.5 kwa urefu na ina uzito wa kilo 12.5 na imetengenezwa kwa dhahabu na pembe za ndovu, zile za kaunti zikitengenezwa kwa shaba na zingine kwa mbao.
Under Sergeant at Arms, Sergeant at Arms, Sergeant at Arms.
Jeff Kirui, KTN News.
Na basi mtazamaji, hapo awali niliweza kuuliza swali, ni mwanamke yupi unayemshabikia hii leo? Katika mtandao wetu wa Twitter namuona pale Mokaya Vincent anasema kuwa leo anamshabikia mamake, naye Maria anasema kuwa leo ni siku muhimu kwake kwani inamkumbusha mamake mzazi. Vilevile nami basi mtazamaji, sijaachwa nyuma, mimi namshabikia mamangu kwa kuwa mwanamke mzuri na pia mwenye msingi bora katika maisha yangu. Sina la ziada, nakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN. Tukutane hapo kesho kwenye taarifa za Mbiu Wikendi. Kwa